Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Kubwa nikukumbushe, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Bila kupoteza wakati, tuanze udondozi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia abana matajiri mabadiliko tabia nchi, hawataka kutimiza ahadi zao, ataja mikakati Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wafaransa watua uchunguzi ajali ya ndege, wageni watatu miongoni mwa waliokufa, mama yake Majaliwa afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wataja mbinu kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mkataba wa trilioni 93 gesi asilia usainiwa mwezi ujao. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ahimiza hifadhi mazingira ya bahari. Habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni vijana wakopa halmashauri kununua basi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Huyu ndiye Majaliwa shule kutunza familia, ahadi uokoaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Watanzania 408 wapata ajira Saudi Arabia. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua watu 7 Manyara. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatano leo. Upate nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, nini kinafuata wakati wataalamu kutoka Ufaransa wakiungana na wandani kuchunguza ajali ya ndege Precision, washauri wa bima waeleza haki na stahiki za abiria, kiini cha lawama ajali ya Precision, vilio vya tawala ndugu wakiaga wapendwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika hoja 5 za Samia kuhusu nishati. Habari katika ukurasa wa pili. Shilingi 40,000 zilivyokatisha ndoto za Shujaa Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya kina Mdee Pareso isimjui aliyependekeza niwe mbunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni timu 3 kuchunguza ajali ya ndege Bukoba, miili 16 achukuliwa na ndugu, ya baki miwili raia wa Kenya na mmoja Uingereza, majeruhi 23 waruhusiwa, abaki mmoja. Habari katika ukurasa wa 4. Kijana aliyepewa shavu na Samia hatua zimamoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika polisi ya mnasa na mkono aliyedaiwa kuua albino. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni manusura ajali ndege ya simulia kilichotokea, Shujaa Majaliwa aanza mafunzo, azidi kuoga manoti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Rais Samia akumbusha fedha za mabadiliko tabia ya nchi. Habari katika ukurasa wa 3. Tope bwawa mgodi wa almasi lavamia makazi watu wahama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika makala maalum, serikali yatoa ufafanuzi ahali bwawa la Mtera. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shahidi awataja Mbowe Mnyika kuwavua wanachama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari za michezo na burudani limeandika Yanga Sports Club tutawashangaza. Habari katika ukurasa wa 32. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali ya ndege mapya yaibuka, uamuzi wa JPM kuhamishiwa ujenzi wa uwanja Chato watajwa kuwa chanzo, Lissu Dr. Slaa wawasha moto wataka wazembe wawajibishwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mambo ya kutisha, akutwa na begi lenye mkono wa mwenye ualbino aliyeua diwani mwenyekiti, wadaiwa kuua kuchoma moto mwanamke. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Paul Makonda ajibu mapigo Range Rover, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Nguvu kazi ya taifa iliyopotea, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kina Mdee wa banwa, Cecilia Pareto kama Nusrat awang'ang'ania Mbowe Mnyika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazama gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kisanduku cheusi kutegua kitendawili chapatikana, ni cha ndege ya Precision Air iliyopata ajali Kagera. Wataalamu waliotengeneza ndege hiyo watua nchini kwa uchunguzi, yasema majeruhi 25 wameruhusiwa kutoka hospitali, bado mmoja watatu wageni waliofariki dunia katika ajali hiyo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika wanaodaiwa kumuua kumkata mkono mwenye ualbino mbaroni. Watu 19 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili akiwemo mwenye ualbino ambaye mkono wake umekutwa kwa mmoja wapo kati ya wanaodaiwa kutenda ukatili huo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru. Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni ubunifu unavyomtajirisha kijana aliyetengeneza treni. Habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi asisitiza uchumi wa bluu, ajenda maalum. Habari katika ukurasa wa 16. Shujaa aliyeokoa abiria 24 anza mafunzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uharibifu wa mazingira, hali yazidi kuwa mbaya, mto Ruaha wafikisha miezi mitatu bila kutiririsha maji hata tone moja kwa kukauka. Wafugaji wabuni njia mpya kuingiza mifugo bonde la Usangu Ihefu, sasa wanaingiza usiku kwa usiku kulisha. Zaidi ya ng'ombe 430 wakamatwa usiku mnene bonde la Usangu. Uvamizi mto Ruvu warudi upya, ng'ombe wagawana mito Mngazi, Mgeta na Dutumi kuikausha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuwapige ngapi, Simba watamba kutembeza boli, Singida kufunga busta zote, Kagere ya cheka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti hili likipambwa na picha ya vikosi vya Simba pamoja na Singida Big Stars. Lakini pia gazeti hili limeandika liwalo na liwe, Yanga wawekewa milioni 200, Nabi asema aachiwe, abadili mbinu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo wa Club Africain vs Yanga, mchezo utakaopigwa hii leo saa 1 kamili usiku nchini Tunisia. Gazeti hili limeandika Simba Queens mechi ya heshima, habari katika ukurasa wa 17. Azam bure msimu mzima, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kichaa cha mapenzi, undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumatano ni Azam FC vs Dodoma Jiji saa 1 kamili usiku Azam Complex. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni hawatoki, Nabi awashika pabaya wa Arabu, anasa faili la wachezaji wawili hatari, andaa ulinzi, afunguka atakapowamalizia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili leo Jumatano. Kombe la shirikisho Club Africain dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa saa 2 kamili usiku. Gazeti hili limeandika licha ya kuwakosa watano leo, Simba boli litatembea kama kawa. Singida Big Stars vs Simba, mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni. Masta Yanga wanaitaka rekodi Tunisia. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Queens kuweka rekodi nyingine Afrika, huku gazeti hili likiandika chama la Brazil kombe la dunia gumzo kila kona. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Simba wawaka, Chama ametibua hesabu za Mgunda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo Limeandika gazeti Championi, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja nasi.